Ari ya wachezaji iko vizuri sana. Siku hizi tunasema wachezaji wanaitaka mechi. Kwa niseme hili kwamba wachezaji wanaitaka mechi.
Ni CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba Imani Kajula ambaye anasema wachezaji wanahitaji mechi hii kwa maana ya kwenda kufanya vizuri katika mashindano haya ya AFL ambayo yanaitwa African Football League, mashindano yakizinduliwa au yakifunguliwa kwa mara kwanza katika ardhi ya Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba amekuwa ni mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano hayo. Na upande wa Simba sasa, kama ambavyo unaweza kuona wachezaji nao wameshajipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanaenda kuionyesha historia ambayo wao wamekabidhiwa kama taifa kwenda kuisimamia. Kongole sana kwa wana Simba. Lakini swali kubwa ambalo tunaweza kumuuliza pia CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba Imani Kajula, vipi kuhusiana na kuwakaribisha watani wako wa jadi Yanga kunako kushuhudia mbungi hii? Pengine wanasema jirani ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Sasa vipi kuhusiana na jirani ambaye ni Yanga kumkaribisha naye awepo katika kwa maana ya mashindano, lakini pia kushuhudia mchezo huo ambao ni muhimu sana kwa maana Yanga nao wataenda kukutana na timu hiyo katika ligi ya mabingwa kwa maana National Ahly. Vipi kuhusiana na kuwakaribisha sasa? Najua Simba ni waungwana, mnaweza mkakaribisha Yanga na wakakaribia kwenye kutazama na kufuatilia mchezo huo.
Tunakaribisha wapinzani wetu na watani wetu wa jadi Yanga kuangalia mechi nzuri sana.
Pamoja na kuwakaribisha Yanga, lakini CEO, hebu tuambie kuhusiana na mipangilio mizima sasa, harakati za hapa na pale kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Vipi mambo yameendaje kuhakikisha kwamba mchezo kesho unakuwa ni bora kabisa, hasa ukiwaambia mashabiki?
Kwa upande wa Simba, kwanza tuseme wazi kwamba tunawashukuru sana wapenzi wetu ambao hadi ninavyoongea sasa hivi wamenunua tiketi zote za mechi ya kesho. Hili ni jambo jema sana kwetu sisi kwa sababu tuna uhakika kwamba mashabiki wetu wako nyuma ya timu yao. Kwa uwanja utajaa watu wanaoishabikia na kuishangilia Simba. Tunaamini kabisa hawa ni wachezaji wa 12 uwanjani. Hii ni shukrani ya kwanza. La pili ni maandalizi. Maandalizi kiujumla yako vizuri. Wachezaji wetu wengi waliokuwa kwenye timu za taifa wamerudi na wako kwenye hali nzuri sana. Jingine ni kuhusiana na uwanja. Uwanja uko vizuri kabisa na tuishukuru serikali kwa kuweka maandalizi yaliyo bora sana. Uwanja umekuwa mzuri sana na unakidhi vigezo vya AFL na kimataifa. Na hili pia sisi kama Simba tunashukuru kwamba serikali tupa nafasi kama club kuweza kushiriki kwenye matengenezo yale kwa kuchangia. Hii ni jambo jema, kwani tunaamini kwamba kwa kuwa sisi ni klabu iliyopo Tanzania, tuna wajibu pia wa kuisaidia nchi yetu katika kupiga hatua. Jambo jingine ambalo linatufurahisha sisi kama Simba ni kwamba tunaendelea tena kuwa klabu ya kwanza kwenye kuendelea kuitangaza Tanzania. Kesho Afrika nzima, dunia nzima itaweka macho yake Tanzania kuiangalia Simba iliyoko Tanzania. Kwa nini hili ni muhimu? Watu watajiuliza Simba maana yake ni nini? Simba is a lion. Lakini jambo jingine niseme tu wazi, Tanzania ni nyumbani kwa 50% ya Simba wote duniani, na ndio maana Simba iko Tanzania. Kwa kesho ni siku ya unyama mwingi wa AFL, na wakaribisha Watanzania kuishangilia timu yao, na waliko majumbani wataangalia mechi nzuri sana. Asante sana.
CEO Imani Kajula, mnaonekana Simba kama mna bahati hivi kuwa sehemu ya mashindano, lakini pia kuwa sehemu ya ufunguzi wa mashindano haya. Wapinzani wangetamani pia hata mwakani nao wawemo.
Mara zote kuna msemo mzuri sana wa Kiingereza unaosema there's always next time. Kwa Yanga wana fursa kwenye miaka ijayo, lakini tunafurahi kwamba watani zetu sisi tumekuwa wa kwanza kuchonga njia. Simba mara zote imekuwa ni kiongozi kwenye mambo mengi ambayo tunaelewa. Tumecheza zaidi robo finali ya CAF, nadhani inajulikana. Tulicheza finali ya CAF, sisi ndio tulikuwa wa kwanza, na sasa sisi tumekuwa ni klabu ya kwanza kucheza AFL. Michuano hii imefanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, na sisi ndio tumesababisha. Tunawakaribisha kesho Ni bahati mbaya kwamba tiketi hizi zimenunuliwa na mashabiki wa Simba zote. Kwa tunakaribisha wapinzani wetu na watani wetu wa jadi Yanga kuangalia mechi nzuri sana. Lakini tuseme wazi kwamba Simba tumekuwa ni klabu inayoamini katika ushiriki wa nchi. Mashindano haya si mashindano ya Simba Sports Club, bali ni AFL ya Tanzania na timu inayowakilisha Tanzania ni Simba Sports Club.
CEO, wewe ndo mtendaji mkuu wa Simba, jinsi ambavyo umeweza kuonana na wachezaji, sura zao unavyoziona, jinsi ambavyo wanaendea mchezo wenyewe, unaonaje hata sura zao zikiongea? Pengine unaona anayeuendea mchezo kwa aina gani? Akumbuka ashawahi kuwafunga hawa hapa nyumbani na hawana historia ya kufunga sana dimba la Mkapa. Pengine sura yao zikoje?
Kimsingi ni kwamba wachezaji wako kwenye ari nzuri sana kuelekea mechi ya kesho, na tunaamini kwamba watafanya vizuri sana. Ari yao ni nzuri na wanafurahi kwamba mashabiki watakuwa wengi sana kesho uwanjani. Hili ni jambo bora sana, lakini pia tushukuru kwamba klabu yetu ina wachezaji wengi wenye uzoefu mzuri sana, ina wachezaji wengi ambao wanacheza timu zao za taifa na wameshiriki kwenye mechi nyingi ngumu. Lakini pia tunawaheshimu sana Al Ahly, ni timu bora barani Afrika, ndio mabingwa wa klabu bingwa ya Afrika. Na tunaamini kabisa kesho tutaangalia mechi nzuri sana inayofaa kabisa kuwa ni mechi ya ufunguzi wa michuano ya AFL.
Kuna msemo ambao tuko nao mtaani huwa tunaotumia kwamba ninautaka ule mchezo, yani ile matamanio yanaonekana kwa kweli kwamba National Ahly wanaenda kupasuka kwenye mchezo huo.
Ari ya wachezaji iko vizuri sana. Siku hizi tunasema wachezaji wanaitaka mechi. Kwa niseme hili kwamba wachezaji wanaitaka mechi, wachezaji wamejiandaa vizuri, wana ari nzuri sana kuelekea mechi ya kesho. Na tunaamini tukiwapa support ya kuwashangilia, basi wanajeshi wetu au wanyama 11 wako uwanjani watafanya vizuri sana.
Kuna Mama Samia Suluhu Hassan kaweka mzigo tena milioni 10 kwa kila goli la ushindi, kwa maana mkishinda. Vipi sasa, unawaambia nini wachezaji na mashabiki kuelekea katika mchezo huo? Pengine kama uongozi umeipokeaje hiyo?
Hii inadhihirisha tena kwa mara nyingine kwamba serikali ya Tanzania imekuwa nyuma ya maendeleo makubwa sana tuliyofikia kwenye eneo la michezo, hususan soka. Kwa motisha hii aliyoitoa Mheshimiwa Rais ni motisha imekuja katika wakati mwafaka sana, nayo inaenda kuongeza ari ya wachezaji wetu, na tunaamini kabisa tutafanya vizuri sana kesho kutokana na motisha kama hizi. Asante sana.